Leo kwamba wewe ni wa Mungu ni yale matendo mema ambayo unayatenda. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama utendi matendo mema, unajitoa kwamba mimi sio wa Mungu. Nikawaambia wema ni wa Mungu, lakini ubaya ni wa shetani. Kwa hiyo kama unakuwa unatenda mambo mabaya, hautendi mema, umejithibitisha mwenyewe ya kwamba mimi ni wa shetani, mimi si wa Mungu. Lakini maandiko yanasema kitu ambacho unatakiwa uwe makini kwenye kuiga. Mungu hakatai kuiga, lakini uangalie unaiga kitu gani. Je, unaiga mema au unaiga mabaya? Lakini maandiko yameturuhusu sisi kuiga. Maandiko yanasema mpenzi, Mungu anaonyesha upendo kwako. Mpenzi, usiuige ubaya, bali uige wema. Kwa nini niige wema? Kwa sababu wale watendao mema watokana na Mungu, lakini watendao mabaya hawakutokana na Mungu. Kwa lazima uangalie vitu unavyoiga vya kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama kuna kitu unakiiga kwako kama kina faida, lakini uangalie, je, kinampendeza Mungu? Uangalie, je, Mungu anajisikiaje hiki kitu ambacho ninaiga? Haleluya! Kuiga mambo mema ni furaha mbele za Bwana, lakini kuiga mabaya ni chukizo mbele za Bwana. Wapendwa wengi tumekuwa ni watu wa kuiga, lakini hatuigi mazuri, tunaiga mabaya. Lakini tubadilike hapa. Bwana asifiwe. Leo tunaona, leo tunaenda kuangalia wema ni mafanikio, lakini ili uweze kufanikiwa unatakiwa uwe ni mtenda mema. Maisha yako ili uwe ya baraka, unatakiwa uwe mtenda mema. Utaziona baraka za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.